Jeshi la polisi katika mkoa wa Shinyanga linamshikilia mwanamke aliyefahamika kwa jina la Tatu Moshi mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Liabukande katika wilaya ya Shinyanga kwa tuhuma za mauaji ya mjukuu wake Joseph Juma mwenye umri wa miaka 4 mara baada ya kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake na kumwagia maji ya moto. Kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Shinyanga George Kyando amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea siku ya Aprili 18 mwaka 2022 majira asubuhi. Amesema mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kupiga wajukuu zake mara kwa mara kwa madai ya kuwa wana tabia mbaya ya kujisaidia hovyo, na ndipo alipompiga mjukuu huyo sehemu mbaya na kusababisha mauaji, huku mjukuu mwingine Jimmy Lamek mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7 akijeruhiwa vibaya. Akinukuliwa, kamanda huyo wa jeshi la polisi katika mkoa wa Shinyanga amesema jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mwanamke Tatu Moshi kwa tuhuma za mauaji ya mjukuu wake pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo Helena Nicolaus ambaye amekuwa akishuhudia vipigo hivyo na hatoi taarifa juu ya ukatili ambao anafanyiwa watoto wake na huyo bibi yao. Amesema chanzo cha mauaji hayo ni kuwa bibi wa watoto hao kudai kuwa wajukuu zake wamekuwa na tabia ya kujisaidia hovyo, na ndipo akaamua kuwa anawapiga ili waache tabia hiyo na kusababisha mauaji ya mjukuu wake mmoja baada ya kumpiga vibaya na kumwagia maji ya moto. Aidha, jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi na utakapokamilika bibi huyo atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Mimi ni Harith Jaha.